Nyanja TV habari.
Wananchi na wafanyabiashara halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi walalamikia kodi kutokuwa rafiki kwa wafanyabiashara. Baadhi ya wafanyabiashara hao wakitoa kero zao mbele ya meneja wa TRA mkoa wa Katavi kutokana na kodi kandamizi.
Hii kanda hii ya Ntimbwe hii itakosa wafanyabiashara wengi, wanalia. Iangalie mara mbili kuhusu ushuru. Tunalia na ushuru, na kwenye viwanda vyetu hapa tunalipa TRA, halmashauri ipo, lakini ukiangalia mifumo ambayo imewekwa ya barabara, gari zipite, maki kiwanda lazima gari ipite iende isimame, lakini ni changamoto sasa hivi gari zinakwama. Haya, ukitaka kujenga daraja lako una nani inaitwa TARURA, labda inakuzuia tena. Kwa hiyo waangalie tena halmashauri wanapochukua mapato na TRA, waangalie na mifumo inayoenda kwenye kiwanda ikoje, wajengewe mifumo. Viwanda vyetu havina mifumo.
Kero yangu, TRA amejitahidi sana kuwapakapaka mafuta vijana wake, lakini mimi naona ni kama wanapauka, hawang'ai. Anasema mpaka apate ushahidi. Sasa sijui anataka ushahidi gani ambao ushahidi ameshapewa mpaka sasa hivi hapa. Mtu analalamika kodi imemuumiza, unamwambia nenda bungeni. Hivi kweli umati wote huu hapa twende bungeni? Mheshimiwa Rais, hilo bunge litakuwaje hiyo siku?
Mheshimiwa Meneja wa mkoa TRA, hawa unaowaona ndio walipa kodi wako, na mara nyingi naweza kusema ni walipa kodi kwa uaminifu, kwa sababu miaka yote nina imani hatujawahi kukuangusha, na hata magoli ambayo nafikiri mnapewa huwa tunayatimiza vizuri na kwa kulipa kwa hiari. Lakini imefika mahala, pamoja na kwamba hili jambo mnaweza kutulazimisha kwamba sisi ni marafiki wa TRA, lakini mioyoni si marafiki. Huu ndio ukweli kwa namna ambavyo tunazungumza, lakini si yote.
Tuwatendee haki wananchi hawa. Rais anawatuma huku, nyie ni wateule wa rais, mnakuja huku kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi hawa. Hivi meneja amekuingia akilini kutoka kodi ya milioni 92 mpaka mtu anakuja kulipa milioni 3, hiyo ni halali?
Nicolaus Migera, meneja wa TRA mkoa wa Katavi, amekiri kuwepo kwa changamoto na kusema kuwa walipa kodi wanahitaji elimu ili waweze kuondoa mashaka juu ya ulipaji wa kodi.
Jitokeze. Naamini tutakuwa pamoja. Elimu ni wajibu wetu kutoa elimu. Kama hatujatoa elimu kwa wakati, ina maana hatutakuwa tumewatendea haki. Kwa hiyo kwa hilo pia naomba msamehe. Na sasa hivi leo tulitaka tuanze na semina na baadaye tuendelee na utatuzi wa changamoto, lakini kwa bahati nzuri tulipofika tukahitaji concern ya viongozi wetu, wakatushauri kitu kimoja: elimu iwe baadaye, elimu iwe baadaye. Tumekaa muda kidogo, tumekaa tukajaribu kujadiliana jambo, kama elimu haipo, tukianza na kujibu changamoto itakuwaje? Itakuwa bado watu tunaweka kwenye kapu lile lile. Wakasema hapana, tunahitaji mwanze na utatuzi wa changamoto. Tumetii na tunaanza na kujadiliana jinsi ya kutatua changamoto. Kwa hiyo elimu, kama muda hautotosha leo, bado nitamleta afisa wangu kwa ajili ya kutoa elimu, ama tutaandamana tena ili kuendelea kutoa elimu. Ni pale ambapo mtakuwa mmeungana na viongozi wenu ili kuomba kutujulisha kwamba mnahitaji elimu lini na zaidi kwa eneo lipi, kwa sababu elimu ya kodi ni pana sana. Tukikaa hapa tutasema tutatoa elimu kwa ujumla wake, inaweza ikawa wengine tutakuwa tunawapoteza, kwa sababu kuna kategori nyingi tofauti, makundi tofauti tofauti. Wengine wako kwenye kundi hili, wengine wako kwenye kundi hili na hili. Sasa huyu ambaye hayuko kwenye kundi hili, unapompa elimu ya upande ule unamchanganya.
Kwa hiyo tuko tayari kwa elimu, na elimu hii ndio itakayotatua vitu vyote hivi ambavyo vimeonekana.
Tuendelee. Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi ni Laurent William wa Nyanja TV.